Kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakisema, tumemuona huyu akipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akajibu akamwambia, wewe wasema. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, huwataharakisha watu, akifundisha katika Uyahudi yote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode, kwa kuwa yeye naye alikuwapo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomuona Yesu alifurahi sana.
Hebu sikia kwanza. Wakati kesi inaendelea, Pilato wakati anasikiliza akawa haoni Yesu amekosea wapi. Yaani akawa haoni kosa. Ila wale watu wakakaza kumuingiza kwenye kosa. Sasa Pilato akaanza kuchunguza, huyu jamaa anatokea wapi? Akagundua jamaa anatokea Galilaya, akapata mlango wa kutokea kwamba kama ni Galilaya, hii kesi ni Herode. Akanawa. Yaani anapenda umpate Yesu alivyokuwa, yaani hata wale wanaomhukumu, yaani roho zao zinaona kabisa hapa hakuna kosa. Herode sasa endelea. Ikafika kwa Herode.
8. Na Herode alipomuona Yesu alifurahi sana,
Msema alifurahi sana.
Alifurahi sana.
Endelea.
kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake. Akatarajia kuona ishara iliyofanywa na yeye.
Msema alifurahi sana kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake.
Alifurahi sana kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake.
Yaani maana yake kwa kina Herode walikuwa wana shauku ya Yesu tumuone. Yaani wakati Yesu anazaliwa, Herode alitaka akamuone kabisa, akasimamia ndani kaabudu. Ila malaika akamwambia Yusufu kwamba ondoka hapa, huyu jamaa anasema nitakuja kumwabudu, ila nitakuja kumuua. Sasa kwenye ukoo wa kina Herode walikuwaga na ajenda kumuua Yesu. Sasa hapa anasikia kwamba Yesu ndio amekuja sasa, na ndo majira ya Yesu kuuawa. Sasa ninachopenda, ufalme wa Herode miaka yote bado hajamuona Yesu. Yeye ndio message ya leo hiyo. Yaani kwamba Yesu toka anakuwa mdogo mpaka anamaliza maisha alikuwa hajamuona. Na nataka kwako ukijue Mungu anafanya kazi na wewe, hana ajenda ya kufanya mashuhuri. Hana ajenda ya kufanya nini?
Mashuhuri.
Yaani kuna wakati wake na friend nikisikia, oh, wewe ndo Kallinga. Yaani mtu anashangaa, wewe ndo wewe. Mimi sasa ni Kallinga, sijui ni mtu fulani. Kwa maana kila mmoja wetu hapa ni story. Ila Mungu ametuficha. Endelea kusoma.
Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu, Akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudisha, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu.
Yaani kwa una mlango kwamba kila siku ikitokea mfalme ana haki ya kumtoa mfungwa mmoja. Akataka atumie huo mlango kwamba hapa tutamtoa Yesu. Ila this time wakambana kwamba no, mmoja ndio ila sio huyu. Endelea kusoma.
Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudisha nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda.
Aliyeshinda ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Ya, neno moja ambalo nataka tulishike mchana leo. Nini hapa? Yesu akaenda kwa Pilato, kwa Herode. Herode alitaka atende muujiza mmoja, yani atende chochote kile Yesu akione. Yaani Herode akione ila Yesu akutende. Sasa ni rahisi ukitaka kuwa mashuhuri kupata nafasi kama unataka utende. Ila sio Yesu. Yaani alini message zote zimeshahubiriwa. Mahubiri yameshafanya nini? Ila nilichokuwa nataka tuweze kuelewa nature ya Yesu na hata tabia yake. Yaani Mungu ametuficha. Alafu anafanya kazi zake. Sasa wewe usitaki kujifunua. Ila Mungu anapotaka atakufunua tu. Anafanya nini?
Atanifunua.
Basi. Ana mchungaji hayo mahubiri yake yote analenga kukuficha. Na unaweza ukashinda kabisa. Yesu kufiche. Lakini simeelewa. Yaani Yesu Farao na Herode akafurahi kwamba sasa namuona Yesu. Hebu tutendee muujiza mmoja, umesikia yule mfalme. Yesu hakujibu kitu. Wakamdharau, wakampiga mijeledi, ila hakujibu kitu. Ila sehemu ambayo alijibu ambapo pale walimchokoza. Walimwambia hivi, we Yesu, hujui tunaweza tukakuokoa sisi?
Mm.
Hapo sasa hapo ndo akashindwa kuuliza.
Mm.
Hapo ndipo akaongea kwa mimi malaika wanaweza wakashushwa wakati wote kuanzia sasa.
Mm.
Hata huyo Pilato, hiyo mamlaka ya kufanya hayo mambo, hiyo ni Mungu.
Mm.
Yaani hapo ndo akamfungua ongee. Ya, anaomba katika hali ya kuomba tu. Yale yote yaliongelewa hapa. Felix kaongea.
Mchungaji kaongea, watu wote kwa misimamo ya kuongea yako mambo Mungu anajenga ndani ya maisha yako. Ya, na umesikia, umeona, na message inasema Mungu ana kawaida ya kuficha. Yeye anakuficha. Yeye anakuficha. Ya duniani ni tufani daima. Ya duniani ni tufani daima. Ya mawimbi yanapiga sana. Ila Mungu huwa anakuficha. Hata sasa umefichwa. Ya hata sasa unaendelea kufichwa. Ya zaidi unaposikia, ya zaidi unaendelea kuelewa, ya unazidi kufichwa ndani zaidi. Ya unapewa hekima ya kutembea. Yesu alipotembea hakujulikana, ila alifanya kazi zake, alijenga ufalme. Ya Herode kwa fedha zake na uwezo wake isingekuwa shida kumjua Yesu. Ya ila Mungu ana kawaida kuficha watu. Ya unaweza ukafichwa kwa tabia zako, ya vile ambavyo sio mwepesi wa kujibu wala sio mrahisi wa kutenda tu. Ya ila unamgoja Bwana. Yeye Mungu anaficha watu wake. Yeye Mungu anawapa siri watu wake. Ya nini cha kusema? Ya nini cha kutenda?
Glory.
Wakati gani utende?
Yes.
Ya ziko nyakati ambazo ya zataka zionyeshe, ya funua uwezo wako, ya funua kipawa chako, ya funua baraka zako.
Glory.
Ya unahitaji kusikia, ya unahitaji kufundishwa, ya unahitaji kujua, ya kwa majira, ya ziko nyakati ambazo zimeamriwa,
Yeah. Glory. Glory. Yeah. Glory.
hautapotea wala hautaisha.
Thank you.
Ya ndani yake ni salama, ya ndani yake inaendelea.
Glory. Glory.
Hata nami miaka 20 iliyopita ya nilitoka TRA, ila Mungu amenificha miaka hii yote. Ya nimefichwa kabisa, ya nimefichwa sawa sawa. Ya watoto wanazaliwa, watoto wanasoma, watoto wanaendelea, ya kanisa yanatokea, ila ndani ya kufichwa.
Glory. Oh. Yeah. Yes, Lord.
Ya usiwe na pressure, watu wanaendelea, mambo yanaendelea, ila taka sana kumjua Mungu. Ya nitaomba tu James atatubariki tu ya kutuombea, ila moyo wangu kama mchungaji, haya mausia uliyosikia yote yote yameelekeza, yameimarisha, yameangaza.
Glory. Yeah. Glory. Glory.
Ila ya maombi yanalenga ufanikiwe, ya uendelee, ya uzidi sana.
Glory. Yes. Glory.